Imani ya kweli ya Mungu ni zaidi ya unavyojiamini mwenyewe.
A true faith of God is more of how you believe yourself.
You need to trust God more than how you trust yourself. Mungu akisema, unapaswa umwamini zaidi ya unavyojiamini mwenyewe.
When God says,
Kile Mungu anachokisema, hata kama hakifananii mfuko wako, we kiamini.
you are supposed to believe him more than you believe yourself. Whatever God says, even if it does not resemble your pocket, believe it.
You need to trust God beyond how you trust yourself.
Mwamini Mungu zaidi ya hivyo unavyojiamini wewe mwenyewe.
Hello?
Hello?
You can fail alone,
Unaweza ukashindwa mwenyewe, lakini wewe na Mungu hamwezi kushindwa.
but you and God, you cannot fail. Mambo yote Mungu alionisaidia tukayafanya,
All things that God helped me to do, we did not have the power to do it.
hatukuwa na nguvu ya kufanya. Hatukuwa kibinadamu na mifukoni huku ilikuwa haiwezekani.
Physically, human way, with our pockets, it's possible.
Kitu ambacho Mungu alinifundisha na nakishika mpaka kifo.
The thing God taught me and I take it up to now.
I trust God more than I trust myself.
Ninamwamini Mungu zaidi ninavyojiamini mimi mwenyewe.
Akisema nitajenga, siangalii na shilingi ngapi, naangalia ana nini, kwa kuwa nayaweza mambo yote, sio kwa nguvu zangu, katika yeye anitiaye nguvu.
When he's going to build, I don't look at which money I have. I look at what he has. Because I can do all things, not by my power, but in him who gives me strength.
Imani kisha shambuliwa haraka, unakuwa unajiangalia wewe, au muangalie Mungu tena.
When faith is attacked, quickly, you look at yourself. You don't look at God again.
You need to trust God more than how you trust yourself.
Lazima muamini Mungu zaidi unavyojiamini wewe mwenyewe.
The problem, you are trusting yourself more than how you trust God.
Shida ni kwamba unajiamini wewe kuliko unavyomwamini Mungu. You forget.
Unasahau Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, wakati moyoni mwake amemwacha Mungu.
The Bible says, it curses the person that depends on a man, that makes a man his coin, while in the heart he has left God.
Mwanadamu wa kwanza wa kumtegemea kabla ya mwingine ni wewe mwenyewe.
The first man to depend more than anyone is you.
You can find the time you are depending on yourself more than God.
Unajitegemea wewe mwenyewe zaidi ya Mungu.
Mungu anasema na kuinua, unasema nainukia wapi?
God says, I'm raising you up. You say, where?
That means you are trusting yourself.
Inamaanisha unajiamini wewe mwenyewe, haumwamini Mungu.
You don't trust God. You can fail alone, but you cannot fail with God.
Unaweza ukashindwa peke yako, lakini huwezi kushindwa ukiwa na Mungu.
You need to trust God more than how you trust yourself.
Lazima muamini Mungu zaidi unavyojiamini wewe mwenyewe.
Akisema lishike la Mungu, hata kama wewe haikubali.
When he says, take that of God, even if you do not agree with it, when he tells you, take that of God, even when your understanding reject, mwamini Mungu zaidi unavyojiamini mwenyewe.
Akikuagiza lishike la Mungu, hata akili zako zikiwa zinakataa. Trust God more than how you trust yourself. I trust God more than how I trust myself.
Ninamwamini Mungu zaidi ninavyojiamini mimi mwenyewe.
And because of that I have trust.
Na kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo pia ninajiamini.
I believe myself.
Huwezi kujiamini kama humwamini Mungu.
You cannot believe yourself if you don't believe God.
Kiwango chako cha kujiamini kinategemeana kiwango chako cha kumwamini Mungu.
Your dimension of believing yourself depends on the dimension of believing God.
Kwa sababu mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani yake.
Because the righteous one of God will live with faith.
Inasema hivyo, ataishi kwa imani yake.
It says so. We live by faith.
Ataishi kwa imani.
We live by faith.
Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
And without faith, it is impossible to please God.
Trust God more than how you trust yourself.
Mwamini Mungu zaidi ya unavyojiamini mwenyewe.
Akisema utakuwa na ndege, usiangalie una shilingi ngapi.
When he says you shall have an aeroplane, do not look at how much you have.
Trust God more than how you trust yourself.
Mwamini Mungu zaidi unavyojiamini wewe mwenyewe.
Mimi nikwambie tu siri leo.
Let me tell you a secret today.
Chochote Mungu anachokuambia, kiamini jinsi kilivyo.
Anything that God tells you, believe it the way it is.
Usikilete kwenye kichwa chako.
Do not bring it to your head.
Mwambie Mungu, mimi nakuamini, naliamini na neno lako.
Tell God, I believe you and I believe your word.
Alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele.
He told Moses, tell the Israelites to go on.
Kibinadamu inawezekana, akili inakubali, lakini waambie wasonge mbele.
Humanly way is possible that the mind agree, but tell them, go on.
Kulikuwa na nini? Bahari ya Shamu.
It was the Red Sea.
Trust God more than how you trust yourself.
Yeah, mwamini Mungu zaidi unavyojiamini wewe mwenyewe.
Ilifika mahali kina Shadrach, Meshach na Abednego wakawekewa moto mbele yao, wakaambiwa tuone ni Mungu yupi atakayewaokoa.
It reached a point Shadrach, Meshach and Abednego, fire was put before them. They were told, let us see which God shall save you.
Wao wakasema Mungu akituokoa na atuokoe, akiamua kutuua na atue.
They say, if for God help us, save us. If he let us die, let us die.
Tumemwamini yeye zaidi ya tunavyojiamini sisi wenyewe.
Because of believing him more than we believe ourselves.
What do you trust?
Unaamini nini?
Kuna ahadi za Mungu nyingi hazijatimia kwako, kwa sababu zikishaahidiwa unazileta kichwani kwako,
The promises of God that have not happened to you. Because when they are promised, you bring them to your head.
unaanza kuzievaluate.
You start evaluating.
My question right now,
Swali langu sasa,
how far
kwa kiasi gani unamwamini Mungu zaidi ya unavyojiamini mwenyewe?
do you trust God more than how you trust yourself? There are people that trust themselves.
Kuna jiamini wao wenyewe.
Yani, ndio maana mambo ni magumu. Wala Mungu hawezi kuamini akupitishie vitu vyake.
That's why things are difficult. And God cannot trust you to pass in things.
You are over trusting about yourself.
Kwa sababu unajiamini zaidi wewe mwenyewe.
Mungu anakuambia na kufanya,
God tells you, I'm making you.
unashangaa.
You are surprised.
Unaona ni nguvu zako.
You think it's your power.
Bwana akamwambia wana wa Israeli, utamkumbuka Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya utumwa, aliyekufikisha hapo, aliyekufanya kuwa mkuu.
God told the Israelites, you shall remember the Lord God that has taken you from the land of captivity and brought you here and has made you great.
Wala usiseme moyoni mwako ni nguvu zangu mwenyewe zilikufikisha hapo.
Do not say in your heart that is my own efforts taken me this far.
Mungu hatamuinua mtu yote anayejiamini yeye mwenyewe kuliko yeye.
God cannot raise anyone that believes himself more than him.
How far do you trust God?
Kwa kiasi gani unamwamini Mungu?
Miungu huwa inafanyaga kwanza kuishambulia eneo la imani.
The gods attack first in the area of faith.
Ukiona unaogopa, hii ni tafsiri ya umwamini hata Mungu uliye.
When you see you are afraid, this is the meaning that you do not believe God.
Anasema kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni, Huh?
He says, like the rain comes down from heavens,
kadhalika na neno langu halitanirudia bure, asema Bwana, litatimiza yote niliyoyasema.
the same way my word cannot come to me in vain. I shall fulfill everything I've said.
Every man can be a liar, but God can never lie.
Kila mtu anaweza kuwa mwongo, lakini Mungu hawezi kuwa mwongo.
Mungu akisema unajenga mwaka huu,
When God says you are building this year, when you go back to your account, it rejects.
ukirudi kwenye akaunti yako si inakataa. Ukishaanza kujibizana na hicho unachojibizana nacho ndani, you have already abort the promise.
When you start conversating with what you have in the head, tayari umeshaiondoa hiyo ahadi. Cool.
Moja ya kitu niliwahi kumwahidi Mungu, ambia Mungu, na hii kimenifikisha hapa kwa umri huu nilio nao, Niwaambia Mungu, I will trust you.
One of the things I promised God, and this has taken me this far with my age, nikamwambia God, nitakuamini.
Tell me anything, I trust.
Niambie chochote, nakuamini.
Na tangu nisema namna hiyo, Mungu alinipa kazi ngumu
And since I said that word, God gave me a difficult job, and I saw it was impossible.
na nikaona zinawezekana, kwa sababu sikurudi kuangalia mfuko,
When I did not come back to look at my pocket,
sikurudi kuangalia watu walionizunguka, nilirudi kumwangalia yeye anayewezesha kile alichosema.
not come look at the people that surround me. I went back and looked at him that empowers what he said.
Mimi nataka nikuambie kuna vitu, kuna vitu Mungu alituelekeza tuvifanye, tungevileta kibinadamu
I want to tell you, there are things that God instructed us to do. If we would have brought them in a humanly way and start meditating them,
na kuanza kuvitafakari, ingetuchukua miaka 20 mbele.
it would have taken us 20 years later.
Kile anachokuambia Mungu unakiamini?
That what God tells you, do you believe it?
Yaani hata wakati unaona anaenda kukuangusha, mwambie Mungu, hata ukiniangusha hii,
Even if Tell God, even if you make me fall, this one, you are still faithful.
bado wewe ni mwaminifu. God is still faithful generation to generation. Aliinuka mtu anaitwa Goliati, akatukana Israeli na majeshi yote ya Mungu.
He rose somebody that was called Goliath and insulted Israel and all the armies of God.
Sauli akaogopa, wakuu wa mji wakaogopa, majemedari wakaogopa.
Saul was afraid. The elders city were afraid. The armies were afraid.
The glory of Israel was swallowed.
Ulimezwa.
It's like there is no glory in Israel.
Ni kama hakuna utukufu tena Israeli.
The men of war, they are crying. Watu wanaume wa vita wanalia.
Men of war were crying.
The giant people were running, but God were preparing the great glory.
Majitu walikuwa yanakimbia, lakini Mungu alikuwa anaandaa utukufu mkuu.
Ukimwona shetani ajitukuza sana kwenye maisha yako, hakikisha unavuka hilo darasa, kwa sababu utukufu wa hapo sio mdogo.
When you see Satan glorifying a lot in your life, make sure that you pass that class. Because that glory of that place, he rose David with one stone.
Kakainuka ka Daudi tu kwa jiwe moja tu, Goliati akafa.
Goliath died.
Alafu Israeli nzima ikaimba, Sauli ameua elfu, lakini Daudi ameua makumi elfu.
And then the whole Israel sang, Saul has killed thousand, but David 10,000.
Na Daudi akatukuzwa na Mungu wa Israeli akatukuzwa.
And David was glorified by God, and the God of Israel was glorified.
Ukimwona shetani anajitukuza kwako, wejua kuna utukufu mara 10 zaidi ya huo.
When you see Satan glorifying himself to you, just know there is 10 times glory more than that.
Na hapo ndipo kulipofichwa kitu kinachoitwa uaminifu wa Mungu.
That's where is hidden what is called the faithfulness of God.